Ambayo ina makocha wenye uzoefu, wenye falsafa tofauti tofauti, wenye mifumo na mbinu tofauti tofauti. Nikianza na upande wa Simba, Fadlu Davids anakuwa na mfumo wa 4-2-3-1 katika mistari minne, kwa maana ya mabeki, viungo wakabaji, viungo wachezeshaji na mshambuliaji. Lakini pia kwa upande wa Gamondi na mwenyewe anakuwa na mifumo ya 4-2-3-1 katika mistari minne. Nizungumzie kwanza kwa upande wa jinsi wanavyofanya build up, kwa maana ya kujenga mashambulizi na wapi kuna makosa kwa upande wa timu zote mbili. Kwa upande wa Simba wanafanya build up na wachezaji wanne kwa maana ya Che Malone, Hamza au Karamo Shamo kama ataanza, Zimbwe Junior pamoja na Kapombe Shomari. Mstari wa pili Simba, mstari wa pili unakuwa na Debora Fernandes, Yusuf Kagoma, Mzamiru Yassin. Mstari wa tatu unakuwa Kibu Dennis, Jasha Leo katikati na kushoto anakuwepo Joshua Mutale au Edwin Balua. Lakini mstari wa mwisho wa nne anakuwepo Ateba. Sasa jinsi Simba wanafanya build up, wanashambulia, Kapombe na Zimbwe huwa wanapanda kwenda kuongezeka eneo la mpinzani, inaitwa overloading kwenye zone 14 kule, wanakuwa wachezaji wanne hadi watano kwenye au sita kwenye eneo la mpinzani, wanaacha mabeki wawili kwa maana 4 na 5 kwa maana, alafu katikati anabaki Mzamiru pamoja na Debora Fernandes au Yusuf Kagoma kama yupo basi, Debra huwa anapanda kidogo juu kama namba 10. Wakati huo huo Kapombe na Zimbwe wanakuwa wamepanda kwenda kuungana na mshambuliaji namba 9 ili kuweza kumpa pass au za mwisho au kufunga magoli. Udhaifu wa Simba sasa unakuja kuwa kama anaanza Fabrice Ngoma kwenye jinsi wanavyopanga pattern, viungo wa kabaji, wakati timu inashambulia eneo la katikati huwa kuna nafasi kubwa anaiacha Fabrice Ngoma kwa sababu sio noti, tunasema sio natural defensive midfielder, anakuwa hakabi, hataki kupapatuana papatuana na wenzake, hataki kuumia, kwa hiyo anaacha nafasi kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kupitisha pasi mpenyezo inaitwa inner pass kwenda kwa timu pinzani. Kama zinakuta Yanga huko Max Nzengeli mwenye kasi, kwa hiyo ni rahisi kutumia counter attacking footballs, counter attacking balls, mwisho wa siku wakatufunga. Kwa mfano nizungumzie goli ambayo tulifungwa kwenye Ngao ya Jamii. Walitumia muda mfupi sana wakiwa wachache eneo la mpinzani kama wawili hadi watatu, ndani ya pasi 8 wakawa wamefunga goli. Niende kwa upande wa Yanga. Yanga wanafanya build up wakiwa watatu kwa maana goalkeeper Diarra, lakini pia Job Dickson pamoja na Ibrahim Bacca au Mwamnyeto ambaye yupo muda huo. Wakati huo Wanaanzia chini.
Maana wanaanzia chini.
Kwa maana hiyo wakati huo huo Kibwana Shomari kama anacheza namba 2 au Yao Kouassi au Toala pamoja na Shadrack Boka wote wanakuwa wanashambulia. Maana yake na wenyewe wanaenda kufanya overlapping kwa ajili ya kusababisha overloading kwenye eneo la mpinzani. Shadrack Boka mashambulizi mengi yanaanzia kwake. Ukiangalia hata kwenye michuano ya klabu bingwa kuingia hatua ya makundi na kwenye ligi mechi kadhaa hata Ken Gold nimeona Shadrack Boka ana kasi sana kuliko wachezaji karibu wote wa Yanga, na mashambulizi mengi yanaanzia kwake akitarajia nini? Mipira mirefu au mipira inayoanzishwa na Diarra. Sasa ina maana madhaifu kwa upande wa timu zote mbili yanakuwa sehemu hizi. Namba 3 kwa Simba, kama Zimbwe atapanda itasababisha Yao Kouassi Attohoula kusogea katikati akipokea square pass au diagonal pass kutoka eneo la katikati kwa viungo wa wachezeshaji na wakabaji wa Yanga, kama ni Mdasiri, kama ni Duke Abuya au Mzamiru, anaenda kushambulia, anapiga cross ambayo inasababisha washambuliaji wa Yanga kama ni Msonda au ni Mzize au Baleke au Dube kuweza kupata goli. Kwa upande wa Simba, mashambuliaji upande wa madhaifu upande wa pembeni yako mengi sana. Kwa upande wa Kapombe Junior, ni mchezaji ambaye ana football intelligence and experience, ana muda mrefu akicheza, akishambulia, akipanda, si mwepesi sana kurudi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama upande wake ule anaocheza namba 2, kama Shadrack Boka akipanda, kama hamna mtu wa kurudi kuswitch katikati kuziba nafasi yake pale kwenye ile touchline, inakuwa ni rahisi Simba kupoteza, kuacha nafasi ambazo Yanga wanaweza kuzitumia kufanya nini? Kupata magoli. Eneo la katikati ya uwanja kwa upande wa Yanga, madhaifu yako kwa Aucho. Kama Mdasiri anapanda kwa kasi, Duke Abuya anafuata, Aucho akibaki mwenyewe, wachezaji wa timu pinzani ni wepesi kupita upande wa kulia au kushoto kwa Aucho, na akikimbia kuwafuata akiwa mwenyewe kwenye nafasi yake, ndio ile inamfanya nini apate Kadi ya za njano huyo Aucho. Kwa upande wa magolikipa pande zote mbili ni magolikipa wazoefu. Kamara Pinpin ni golikipa mzoefu, amecheza zaidi ya mechi, amecheza mechi 22 kwenye timu ya taifa ya Guinea. Nikimwangalia Diarra amecheza AFCON, ana uzoefu kwa ligi kuu Tanzania bara. Shida ya Diarra iko kwenye kujiposition kwenye eneo la goli. Anaweza kuacha goli kama hatua 4 hadi 5 akiamini mabeki wake wanafanya marking nzuri ya wapinzani. Mwisho wa siku ile far post anashindwa kuimaki vizuri, magoli yanapita huko. Kwa mfano angalia msimu wa mwaka juzi kwenye shirikisho, mechi wamecheza na US Monastir kule Tunisia, vichwa alifungwa magoli ya vichwa mawili. Angalia mechi ya ligi wacheza na Simba, ile Simba tunafunga magoli, Inonga anafunga na Kibu Dennis anafunga. Inonga alifunga goli hilo hilo. Kwa mantiki hiyo kama Diarra hataweza kufanya marking ya zones nini ya posti zake vizuri, kutetea milingoti yake mitatu vizuri, Simba ni rahisi kupata magoli ya vichwa. Kwa upande wa Pinpin Kamara, anapokaa golini nimeshamshauri ajue namna ya kupanga mabeki. Karibu.
Naam, umezungumza vizuri, umechambua vizuri kweli kweli namna ambavyo Simba wanavyocheza, Yanga wanavyocheza, umefananisha kwenye michezo ya ngao ya jamii kile ambacho alikionyesha, lakini mimi nataka tuzungumzie kwenye faida amana ya mchezo wa mpira kisiasa zaidi. Yanga amekuwa akifaidika sana kwa namna ya hivi karibuni kwenye michezo ya hivi karibuni kwa namna ambavyo anacheza. Umeelezea kwa upana zaidi, pengine kutokana na kile ambacho umekielezea, nani anafaidika zaidi?
Mechi za hivi karibuni Yanga amekuwa akifaidika mbele ya Simba kwa maana ya kwamba Simba ilikuwa inapwaya eneo la kiungo. Tulikuwa hatuna complete defensive midfielder ambaye anaweza akacheza namba 6 akacheza namba 8 na timu ikishambulia anaenda kucheza kama namba 10 kivuli. Sasa tumempata Debora Fernandes Mavambo ambaye kabla mpira hajaupata tayari shafanya scanning kwamba akiupokea anaupeleka wapi kwa wakati gani na eneo gani. Umeelewa? Kwa eneo la katikati kidogo tumelishona. Eneo la ushambuliaji sina wasiwasi, yupo Ateba. Sasa eneo ambalo lina dukuduku kidogo ni kwa upande wa namba 10. Akicheza Jasha leo Ahoua peke yake hana ile ni mchezaji ambaye kwenye timu hizi ndogo ndogo za middle table team za ligi kuu bara utamuona ana ball dribbling, ball control, ball brain, ball balance and ball tackling. Anaweza kwa hizi timu ndogo ndogo. Ila kwa timu kubwa kubwa, kwa mfano kama Yanga, Esperance, Zamalek, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, tukikutana nao kama hao tukicheza nao, maana yake timu inabidi iwe na namba 10 wawili. Ndio maana nashukuru Simba kumleta Elie Mpanzu. Anaweza kucheza 7, 11, 10, maana yake kama una namba 10 wawili, mmoja anampunguzia mwenzake majukumu. Sasa Jasha Leo Ahoua akicheza na mtu kama Awesu Awesu, ni rahisi Awesu Awesu kumpunguzia majukumu, anakaba yeye, anakuwa kwenye free space, anatoa assist, anafunga. Mfano kuna kwenye ligi mechi ya Tabora ya ligi kuu alikuwa huru muda mrefu Jasha Leo Ahoua kwa sababu alicheza na Awesu Awesu. Hiyo mechi ni ile ambayo Joshua Mutale alikuwa ameumia, Awesu Awesu akacheza. Kwa hiyo mpaka akawa mchezaji bora wa mechi ya ile man of the match, akachukua nani na tuzo, akafunga na goli na assist alitoa pia. Tukaona amehusika kwenye mechi tatu, amehusika kwenye nini? Magoli matatu. Kwa hiyo kama kwa upande wa namba 10 Simba watabadilisha leo, Awesu Awesu akacheza na Jasha Leo Ahoua, kunakuwa na horizontal compactness nzuri eneo la timu yetu. Kwa hiyo ni rahisi kumiliki mpira eneo la mwisho na Ateba kuwa free kupokea mipira kufunga. Lakini kama watacheza na Joshua Mutale ambaye ana udhaifu kidogo, ni mwepesi akikakai kwenye kibendera, anaingia katikati, unaona anapotea, hana nguvu za kutosha. Mwisho wa siku kupata magoli ya mapema mapema inakuwa ngumu. Lakini kwa jinsi ninavyoona na haka kamvua mvua hapo, narudi kwenye mila sasa. Simba pointi 3. Simba tunachukua alama 3.
Mapema.
Simba leo tunachukua alama 3 na goli zinaweza zikawa 3 au 2 au 1, lakini ushindi ni wa goli 1. Simba tunachukua alama 3.
Nikushukuru sana, umechambua vizuri, shukrani.
Baada ya mechi tuonane.
Kabisa, lazima
Karibu sana, karibu sana.
UBA TV, excellence is our signature.